Fainali ya michuano ya soka kwa vyuo vya kati na vyuo vikuu kanda ya Ziwa hakika imekuwa ya kikubwa zaidi katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Michuano hii imefanyika kwa msimu wa tatu, mwaka huu ikifahamika zaidi kama Tigo Chuo Challenge Cup, ambapo ubingwa umeenda kwa chuo cha Mipango baada ya kuwatandika Sauti kwa penati 6-5, huku nafasi ya tatu ikienda kwa Misungwi CDTTI baada ya kuwafunga CBE goli 1-0. Mabingwa wa michuano hii wamekabidhiwa zawadi na mkuu wa chuo cha michezo Malya kilichopo Kwimba mkoani Mwanza, Richard Mganga, aliyemwakilisha waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro. Naye mlezi wa mashindano haya, mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula, pia hakubaki nyuma. Mchango wake kama kukabidhi jezi kwa timu zote 32 umenogesha zaidi michuano hii. Mshindi wa kwanza amejinyakulia shilingi milioni 1,500,000, mshindi wa pili shilingi milioni 1, mshindi wa tatu shilingi 750,000, huku kikundi bora cha mashabiki, kocha bora, mfungaji bora na mchezaji bora kila mmoja akiondoka na shilingi 100,000. Msimu wa kwanza wa michuano hii bingwa alikuwa chuo cha Sauti, msimu wa pili ubingwa ukaenda kwa chuo cha Kaliua, na msimu huu wa tatu mabingwa wakiwa ni chuo cha Mipango. Hakika shughuli imefana tangu michuano ilipoanza Aprili 27 hadi tamati Juni 9, 2024. Inshallah tukutane msimu ujao. Hii ni BMG Online TV. Mimi ni GB Pazo.
BMG, pamoja daima.